Jesus. I want us to hear from the Holy Spirit what He's going to say. Being patient in the things of God. Being patient in the things of God. I listened in the morning when Penta was finalizing the Bible study. He touched something about the topic of today, being patient in the things of God. Being patient in the things of God. Kuwa mvumilivu ama ni kuwa na subira. I think uvumilivu ndio ni uvumilivu ama usubira. Kuvumilia mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuvumilia mambo ya Mungu na ama kungojea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yote matatu ni sawa. You can use subira ama subiri, you can use uvumilivu, you can use gani? Kungojea, gani tena? Hayo yote ni mamoja. Bwana Yesu asifiwe. So what is patience? What is patience? According to what I've written here, there is so many definitions of patience. So let me read what I have. Patience is the capacity to accept. Patience is the capacity to accept or to tolerate delay. It is the capacity to accept or to tolerate delay. That means in the things of God, there is a delay. I want you to underline that. Comma, trouble or suffering without getting angry or upset. Praise the name of the living God. Let me repeat. Patience is the capacity to accept or to tolerate delay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Trouble or sufferings without getting angry or upset. Praise the name of the living God. When you are waiting upon the Lord, you are not supposed to be angry nor upset. Praise be the name of the living God. Hautakikani uwe na hasira katika mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna delay. Mtu aniambie delay kwa Kiswahili ni nini? Delay. Kutuile ama kufanya nini? Wasomaji Waswahili, delay. Trouble or Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya mambo yote utapitia wakati unapokuwa unataka mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. The second one is it is the ability to accept delay. You see now again delay, using it in the second sentence. It is the ability to accept delay. Patience is the ability to accept delay. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hakuna yule amepata delay nini? It is the ability to accept delay. Ama hiyo kungojea. Let me use that. Bwana Yesu asifiwe. But I wish I could have this one delay in Swahili. It is the ability to accept delay, suffering, or annoyance without complaining. Again, underline the word complaining or become angry. So there are so many things here. According to the two sentences of the definition of the word delay, we've mentioned, not delay, patient, ama patience, we've mentioned three things, or two things. We've mentioned delay, we've also mentioned angry, we've also mentioned complaining. Kuchelewa. Thank you very much. Eh? It is the ability to accept kuchelewa. Kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hatupendi mambo ya Mungu yanapochelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Biblia inasema kwamba at the appointed time of God he will act, he will bless you. So we even don't know the appointed time of God. When I read my Bible, it's only one person who was told the appointed time of God. If there is another one, I don't know. And the person is Sarah and Abraham. God told them, next season like this, you are going to have a child, a baby, by the name Isaac. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Patience is one of the fruits of the Holy Spirit. Patience is one of the fruits of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Patience is one of the fruits of the Holy Spirit. And I want us to read Galatians ama Wagalatia 5 mstari wa 22. Wagalatia 5 mstari wa 22. Wagalatia 5 mstari wa 22. Galatians 5:22. Galatians 5:22. Tumefika pale. Patience is one of the fruits of the Holy Spirit. Ni mojawapo ya tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hapo katika hakuna, unajua wingi wa fruit ni fruits. Wingi wa tunda ni matunda. Haleluya. Lakini Biblia inasema ni fruit of the Holy Spirit. I don't think it is used as the fruits of the Holy Spirit. It is the fruit of the Holy Spirit. 22 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu. Tumefika pale. Uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Katika mambo kama haya hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nataka muangalie hapo mahali imesema uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Uvumilivu kwa mambo ya Mungu. Mungu anahitaji tuvumilie, tuwe na subira. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo tunayoyahitaji kutoka kwa Mungu yanapochelewa, tuwe na nini? Na uvumilivu, tuwe na subira. Ipo siku yote yatatendeka. Bwana asifiwe. Tangu tulipookoka kuna mambo tumekuwa tukiongojea mingi, mengine yametendeka, mengine bado tunaomba yakaweze kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Being patient in the things of God. Kwa hivyo kuna siku ambayo yatatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na shaka, usiwe na tashwishi yeyote. Ipo siku ambayo yote yatatendeka, lakini Mungu anahitaji tuwe na uvumilivu. Tusiwe watu ambao wa complain ama kulalamika kila wakati, lakini anataka tuwe na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Tuvumilie hata kama ni mateso, tuvumilie. Wakati wa njaa tuvumilie. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni tunda, ni mojawapo ya tunda la Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, anatuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tuvumilie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mengine lazima tuvumilie, wapendwa. Mungu kuna mambo ambayo hapendi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendi tumtangulie. Hakuna mahali Biblia inasema kwamba tutangulie Mungu. Hata ukiangalia wana wa Israeli, Mungu aliwatangulia mbele. Ndio maana tuko na huo msingi kwa kutanguliwa na Mungu wetu mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wavumilivu. Wana wa Israeli walikosa uvumilivu. Bwana asifiwe. Sisi sio tofauti sana na wale wana wa Israeli, ni sisi Tunataka tupate mambo sahizi. Ukitaka gari inakuja, ukitaka nyumba inaingia. Hapana, hatutakomaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia wakati Yesu alitoka dunia hii, wale aliaacha ambao mmoja wao tumesomewa asubuhi katika kipindi cha Bible study, ambayo ni Yohana na Petero. Bwana Yesu asifiwe. Walipitia mambo magumu, lakini kitu ya kwanza ambayo walikuwa nayo ni uvumilivu. Walivumilia mateso, wakavumilia matatizo, wakavumilia mambo mengi mpaka nguvu za Mungu zikaingia. Ndio maana walipofika pale katika mlango wa hekalu, walimwambia yule, sisi hatuna kitu cha kukupatia. Na wenyewe hawakuwa na pesa, hawakuwa na dhahabu, lakini wakasema kile tuko nacho tunakupea. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, amuka na utembee. Na wakaamuka wakatembea. Yule mtu, yule kiwete akaamuka akatembea. Bwana Yesu asifiwe. Uvumilivu. Walivumilia kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali waliambiwa pengine mwache Yesu, wakasema we cannot, hatuwezi. Kile ambacho tunajua, Petro kuna mahali alisema kile ambacho mimi najua hamwezi mkanizuia kukisema. Bwana Yesu asifiwe. Hamwezi mkanizuia, kwa sababu walikuwa wanajua wametembea na Yesu. Yesu akawaambia nimewacha dunia hii, kuna mambo mengi. Wakajua tumeachwa na kitu moja, uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Je, leo wewe utavumilia mpaka Yesu arudi? Katika njia zako zote utavumilia? Biashara yako inapokawia kupika ama kuinuka, utavumilia? Pale kazini promotion inapokataa kuingia, utavumilia? Bwana Yesu asifiwe. Utafanya nini kwa familia yako? Mambo mengine yakikataa kufika vile unataka, utavumilia? Kuna mtoto wako hajaokoka, utavumilia? Usimlazimishe. Mke wako, mume wako hajaokoka, utavumilia? Mtoto wako utavumilia? Endelea kumlilia Mungu katika uvumilivu. Lakini tumeambiwa kwamba patience, you are not supposed to complain. Usilalamike wakati uko katika hiyo hali ya kungojea. Bwana Yesu asifiwe. Utakapokuwa mvumilivu, ushike neno la Mungu na uendelee mbele. Nataka tusome the same same Galatians 6:9. Tusome hapo mbele tu kidogo. 6:9. 6:9. Inasema hivi, tumefika hapo tu mbele 6:9, mlango wa 6 mstari wa 9 inasema hivyo tusichoke katika kutenda mema. Biblia inatuambia tusichoke. Unaweza kuwa katika hali ya uvumilivu, unaomba mambo mengi kutoka kwa Mungu. Biblia inatuambia nini adhuhuri ya leo? Usichoke katika kutenda mema, kwa kuwa tutavuna kwa wakati wake tusipokata tamaa. Ipo wakati, iko siku tutavuna, wapendwa. Kwa hivyo tuvumilie mambo ya Mungu. Katika uvumilivu tuendelee kutenda mema. Katika uvumilivu tuendelee kutenda mema. Tunapoendelea kusubiri, tuendelee kutenda mema. Tusichoke wala tusikate tamaa. Ipo siku ambayo tutavuna. Hivyo ndivyo Biblia imesema, kama nitarudia, kwa kuwa tutavuna kwa wakati wake usipokata tamaa. Umefika wapi katika mambo yako ya kuvumilia? Je, umekata tamaa? Ni nini kimekufanya ukate tamaa? Usikate tamaa katika mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuangalie Warumi 12:12.
Warumi 12:12. Turudi nyuma mahali tuko. Warumi 12:12. Warumi ni Romans 12:12. Romans 12:12. 12:12. Romans 12:12. Being patient in the things of God. 12:12. Nitasoma katika jina la Yesu. Kuweni na furaha, kuweni na furaha katika tumaini, katika dhiki kuweni na saburi, dumuni katika maombi. Being patient in the things of God. The Bible says, if I can read in English, 12:12. Rejoicing in hope, patient in tribulation, continuing instant in prayer. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kuweni na furaha katika tumaini, katika dhiki kuweni na saburi ama subira, dumuni katika maombi. When you are in the midst ya mateso, dhiki, the Bible uses the word tribulations, dhiki, inakubidi uvumilie. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walikosa uvumilivu, walikosa subira. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati na unaposoma kuhusu stori ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya Kanani, itakufunza mambo mingi sana. Kitu ya kwanza walikosa ni uvumilivu. Si wote, lakini wengi wao walikosa uvumilivu, walikosa kusubiri. Kusubiri katika Bwana ni kitu ya maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kulikuwa na njia ambayo ingekuwa ni kama shortcut ambayo Mungu angewapitishia na wafike haraka, lakini akaamua awapitishe mbali. Wale wasomi wa Biblia, kuna mahali mmepatana na hiyo, akawapitishia njia ya mbali. Bwana Yesu asifiwe. Labda alikuwa anataka kupima kusubiri ama uvumilivu wao, lakini wakaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi kuna mambo ambayo tunasubiri. Je, labda Mungu anatupitishia njia ya mbali ndiye ajue kama tutachoka ama tutachoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni njia gani ambayo Mungu amekupitishia? Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mambo gani ambayo umeomba katika familia yako, lakini Mungu bado aneni kitu? Pengine amekwambia subiri, afadhali uambiwe subiri, utasubiri. Yule ambaye ameomba na Mungu aneni, mambo ya Mungu ni matatu: atasema ndio, atakwambia subiri, ama atanyamaza. Yote ni majibu ya Mungu na ni lazima tuyachukue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Patience brings perfection and completeness. Patience brings perfection and completeness. Full stop. It develops a perfect character. Naisongea hiyo mbele. It develops a perfect character. Patience brings perfection in your life and the completeness. It makes you to be complete in the Lord. There are some things that you've been waiting for quite some time. And because of patience, you've been patient for quite some time. It leads to character development. If I can use that.
And it makes you to be complete. We can read that in James chapter 1 verse 2. Yakobo. James chapter 1 verse 2. Yakobo. Yakobo iko mbele ya Tito ama Waibrania. Iko mbele ya Waibrania, sivyo? Bwana Yesu asifiwe. Tumefika sisi pale.
Yeah.
Tumefika pale sisi wote.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Nitasoma kuanzia mstari wa 2. James chapter 1 verse 2. Tutasoma mpaka mstari wa 4 ama tuendelee. Ndugu zangu, nasoma kwa Kiswahili. Ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mnapopatwa na majaribu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Umesikia Biblia imesema namna gani? Naomba tusome sisi wote. Yule ako kwa Kiingereza ama nini? Naomba tusome sisi wote. 1, 2, 3, tusome.
Consider it pure joy, my brothers, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith develops perseverance. Perseverance must finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything.
That you may be perfect and lacking nothing. Ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mnapopatwa na majaribu mbalimbali. Yaani Biblia inatuambia, Yakobo anatuambia hapa kwamba tuhesabu haya mambo yote tunapopitia katika majaribu mbalimbali, tuhesabuni kuwa raha tupu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Najua ni vigumu sana. Unapopitia katika mateso na mambo mingi, unayahesabu kuwa raha tupu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mnajua ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, patience. Biblia imesema hivi, tunapoendelea kujaribiwa tutakomaa na tutakuwa na subira, tutakuwa watu ambao wanavumilia. Majaribu huleta kusubiri ama subira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mwingine tutayafurahia. Nafurahia mateso yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tutayafurahia kwa sababu mwishowe tutakuwa watu ambao tuko na subira na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na uvumilivu ama saburi na iwe na kazi timilifu, ili mupate kuwa wakamilifu. Haleluya.
Amen.
Mumekamilishwa bila kupungukiwa na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaposubiri, wakati tunapokuwa na tunda la subira, pale mwishowe tutapata what we call character development. Kwa Kiswahili ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
It develops a perfect character. Ushawahi ona mtu ambaye amepitia kwa mateso mpaka akifikia wakati ambao anateswa anaona ni kawaida. Kama ni mate umetemewa, ukitemewa mbele ya watu unajipanguza unaenda. Umeona mengi. Wacha iwe mara yako ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unatusiwa mpaka unasema kwani umeona imeshika wapi? Ni mtu amepitia. Amekuwa na karakta. Anajua mimi kuishi ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Njia yangu ni Yesu. Anafika mahali ambapo anasema kwamba Yesu akinikataa nitalia. Lakini Mwanadamu akinikataa, mimi siwezi nikalia, kwa sababu mwanadamu hatanipeleka mahala popote. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ni hatari, atakutupa. Usiweke tumaini lako kwa mwanadamu, usisubirie ya mwanadamu. Mwanadamu atakuahidi siku ya leo, atakapopata hautamuona. Lakini Yesu akikuahidi, wewe subiri, ipo siku ambayo itafika na atakupatia. Mungu wetu ni mwaminifu, si kama wanadamu. The Bible says yeye ni mwaminifu. In fact, it says that his faithfulness is our shield and buckler. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Mwanadamu nitakuahidi siku ya leo, lakini sitimiza. Wengi hawatimizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anapokuahidi, Mungu anapokuambia nitakutendea hili, hakika litafanyika. Huwezi ukalinganisha mambo ya wanadamu na ya Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu zaidi, lazima litatimika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anatuambia tusubiri. Wewe subiri. Mungu anakuambia wewe subiri, siku itakapofika atafika kwako na atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi kama mwanadamu nikikuahidi, wakati nitakapopata nitasema haikutosha, hata kama ni pesa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbuka yale ambayo nimewaambia asubuhi hapa kwamba Abrahamu waliahidiwa mtoto, and the exact time Isaka akazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wana wa Israeli kupitia kwa Yakobo wakati walienda Misri. In fact hata ilianzia kwa Abrahamu. Abrahamu akaambiwa atoke Haran, akaambiwa aende nchi ya Kanaani ambayo nchi haijui. Bwana Yesu asifiwe. Mipango ya Mungu iko na mpangilio. Wakati aliambia Abrahamu toka na uende mbali, alikuwa anajua wanawake ama ni kizazi chake kitakuja kwenda pale Misri, na ipo siku nitawarudisha. Wakati walienda pale Misri wakaishi miaka 400 na kitu, Mungu akakumbuka na akawarudisha, akakumbuka ahadi alipeana zao. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi ya Mungu si kama ya wanadamu. Wewe subiri. Mungu ananiambia nisubiri. Ipo Mungu hapo ambayo ninalilia kila wakati siku ya leo, ananiambia subiri. Na asubuhi ya leo anatuambia sisi wote subiri, usiwe na haraka. Haraka ya kwenda wapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema subiri, subiri, usiwe na haraka. Mambo ya Mungu, Mungu hatuili. Biblia inasema hachelewi, wakati wake ndio wakati ulio bora. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiwe na haraka, subira, uvumilivu, na yote yatafika. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni miaka mingapi utaishi katika hiyo hali, haijalishi ni kazi umetafuta siku mingi. Biblia inasema subiri, na Biblia inaniambia kwamba Mungu analiangalia neno lake akaweza kufanya nini? Kulitenda. Kwa hivyo subiri, wana wa Mungu subiri, wapendwa subiri, kuwa na subira, usijilinganishe na wengine ambao mambo yao yameenda vizuri. Kwanza hiyo ndio Mungu hapendi tena, kuwa na subira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ingine, we should also be patient to one another. We should be patient to one another. We should be patient to one another. Tutasoma Colossians, Wakolosai. Colossians chapter 3. Leo naenda haraka. Colossians chapter 3. Wakolosai mlango wa 3.
Na Biblia Wakolosai mlango wa 3, ama yule wa kuandika. Wakolosai mlango wa 3, Colossians chapter 3 mstari wa 12. Mstari wa 12. Tukifika tunasema amen. Tukifika tunasema amen. Chapter 3 verse 12. We should also be patient to one another. Nitasoma mstari wa 12 kwa Kiswahili. Kwa hiyo, kwa kuwa ninyi mumekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao sana, jivikeni moyo wa huruma. Bwana asifiwe.
Amen.
Utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Haleluya.
Amen.
Nirudie, Biblia inasema hivi: kwa hivyo, kwa kuwa ninyi mmekuwa wateule wa Mungu. Biblia inatuambia asubuhi ya leo. Kwa hivyo ninyi mmekuwa wateule wa Mungu. Weka jina lako pale. Kwa hivyo mimi Lameck nimekuwa mteule wa Mungu. Basi Mungu anataka nini? Amesema hivyo. Wateule wa Mungu, watakatifu, tena ameongezea watakatifu wapendwao sana. Watakatifu ambao wanapendwa na Mungu, ambao wanapendwa sana. Wapendwao sana. Jivikeni moyo wa huruma, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Haya mambo yote yaende pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nisome mstari wa 13. Vumilieni na kusameana mtu akiwa na lalamiko lolote dhidi ya mwenzake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You need to be patient with one another. Vumilieni na kusameana. Mtu anapokuwa na lalamiko juu yako ama kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndivyo nimesema, lalamiko lolote dhidi ya mwenzako. Vumilieni na kusameana. Sameaneni kama vile Bwana alivyowasamehe ninyi. Sameaneni kama vile Bwana alivyowasamehe ninyi. Ni kwa nini Biblia inatuambia haya wakati tunaambiwa tusubiri kuhusu mambo ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inapofika katikati ya kuwa na subira katika mambo ya Mungu, unapoyapitia mengi sana, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema basi na tuwe watu wa kusameana. Hili ni ngumu sana kwa wanadamu siku hizi. Unapokuwa katika mateso, kumbuka the definition of patience. Tuliambiwa tusiwe angry, tusiwe na hasira. Unakuwa na hasira mpaka unakataa kusamehe mwenzako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi yale Mungu amepanga mbele yako, huenda shetani akaiba. Shetani ni mwizi. Kwa hivyo kusamehe ni jambo la kawaida kwa Mkristo. I know sometimes inakuwa ni gumu, but ni jambo la kawaida kwa Mkristo. Mungu mwenyewe akaona dunia imepotoka, imetaka kumtoka, inaegemea upande wa shetani, akasema lazima niokoe mwanadamu. Mungu akasema nimewasamehe, akatuma mwana wake akaja ndio tusamehewe zaidi na tumesamehewa. Na sisi Biblia inasema lazima tuwe watu wenye msamaha, tuombe msamaha na tusamehe. Hata waisi katika hiyo subira, katika hayo mateso unasubiri Mungu akashuke, atashuka. Huu ndio ukweli wa mambo. Neno la Mungu analiangalia. Our God is a perfect God. Na anahitaji watu ambao wakamilike. Tuendelee kumlilia Mungu wakati unaomba msamaha. Wakati unaomba msamaha, nikigusia kidogo. Kuna mambo mengine huwa tumesahau.
Enda mbele ya Mungu, piga magoti, mwambie Mungu nisamehe. Ukikumbuka usiache kutaja, nimefanya hili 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 hili, naomba msamaha Mungu wangu. Alafu namwambia na yale sikumbuki, naomba msamaha, ndio nisije nikakosa baraka yako mahali yako. Alafu ambia Mungu, nisamee dhambi ambazo nimetenda kupitia kwa mawazo. Kuna dhambi za mawazo wanadamu, na tena ni mingi sana. Kila kitu inapitia kwa mawazo. Mawazo hisi. Ambia Mungu nisamee mawazo yangu na mafikira hayajafanya kulingana na vile unataka. Mungu nisamee. Ambia Mungu nisamee, macho yangu yameona mambo ambayo it is an abomination, ambayo hayaendanishi na neno lako mzuri, nisamee. Mwambie akusamee mienendo yako ambayo itaenda sawasawa na Mungu, mwambie akusamee. Ndio utakapoendelea kusubiri mambo ya Mungu yatafika haraka wakati Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kucha kwa mdomo, mwambie Mungu nisamee dhambi ambazo nimenena kwa mdomo, kwamba hapo ndio noma sana. Maana Biblia inaniambia ya kwamba ulimi ni kiungo kidogo, lakini ni hatari. Kwa hivyo ambia Mungu nisamee. Ni vizuri yale ambayo unakumbuka unayataja. Mungu anapenda confession. Bwana Yesu asifiwe. Kukiri. Sema Mungu, nimenena hivi. Kuna mtu nimeita mjinga. Mungu, ninaomba unisamehe. Yote ambayo nimenena kupitia kwa kinywa changu nisamehe. Nitakase. Hiyo ndio Biblia inamaanisha hapa. Tusameane na tuwe na watu wa msamaha. 14. Zaidi ya maadili haya yote, jivikeni upendo ambao ndio unaofunga kila kitu pamoja katika umoja na mkamilifu. Katika mambo yote, katika ile hali ya kusubiri, usikose upendo. Usikose upendo. Upendo ndio inajumulisha mambo yote. Kumbuka Yesu Kristo alisema kwamba nimewaachia upendo. Alijumulisha ile ni nini? Ni sheria, sio sheria, the Ten Commandments. Akasema upendo, kwa sababu ukiwa na upendo, ukiangalia mzuri, ukiwa na upendo kwa Mungu, lazima umwabudu Mungu mmoja tu, kulingana na vile nini yake inasema 1 2 3. Hautaiba, hautafanya haya mambo yote ukiwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Twende ingine. Patience allows us to endure hardships. Patience allows us to endure hardships and the pain to receive our promises. For those who are writing, patience allows us to endure hardship and the pain to receive our promises. Hardships and the pain to receive our promises. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome Romans 8:25. Warumi. Romans 8:25. Romans 8:25. Tumefika pale. But if we hope for that we see not, Then do we with patient wait for it. Let me read Swahili 25. Lakini tunapotumaini kupata kitu ambacho hatuna, basi twakingojea kwa saburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wesi kama tungekuwa nayo hatungengojea, lakini kwa sababu hatuna, tunakingojea kwa saburi, kwa uvumilivu, kwa subira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakingojea kwa subira. Be it in hardships ama pain, lazima tuwe tunangojea hiyo kitu kwa subira. Na ninajua sisi wote kuna mambo ama kuna vitu ambayo tunangojea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna mtu angojee kitu hapa? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tunapotumaini kupata kitu ambacho hatuna, ukiwa na tumaini kupata kitu ambayo hauna, basi unakingojea kwa subira. Na tunasema haya sasa kupitana kulingana na mambo ya Mungu. Na nimesema kwamba yale mambo ambayo tunahitaji tunayangojea kwa subira, tunayangojea kwa uvumilivu. Nataka nishikanishe na hiyo, tuende kwa Zaburi 37 verse 7. Psalms 37 verse 7. 37 verse 7. Tumefika pale mstari wa 7. Zaburi 37 verse 7. Biblia inasema, tulia mbele za Bwana na umungojee kwa uvumilivu. Usisumbuke watu wanapofanikiwa katika njia zao, wanapotekeleza mipango yao miovu. Hili Biblia inasema hapa ni kujilinganisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kujilinganisha. Comparing yourself with others. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatuambia kwamba sisi tusubiri, tuwe na roho ya subira tunapongojea mambo ya Mungu ndiye akaweze kututendea. Tulia mbele za Mungu. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Tutulie, tusije tukawa watu vigeugeu, watu wa kuruka hapa na pale, kusema kwamba Mungu amechelewa. Nimekwisha sema kwamba Biblia inasema Mungu hachelewi hata kidogo, vile wanadamu wanafikiria. Lakini inatuambia kwamba tulia mbele za Bwana na umungojee kwa uvumilivu. Sasa hapa ndio kuna kisungumukuti. Kumungojea kwa uvumilivu ni wakati kama gani? Ni muda gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulia mbele za Bwana na umungojee kwa uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Daudi ameandika haya maneno kupitia kwa Roho Mtakatifu. Usisumbuke watu wanapofanikiwa katika njia zao. Yaani usiwe na shaka. Usisumbuke mwanadamu. Kila mtu ako na siku yake. Ewe mwenzangu, nakwambia kila mtu na siku yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona huyu ametendewa, wewe subiri lako, siku yako itafika. Inamaanisha kwamba usilalamike. Inaendelea kusema kwamba wanapotekeleza mipango yao miovu.
Hivi kwamba kuna watu wanafanikiwa, lakini wanafanikiwa kwa mipango yao miovu, si njia za Bwana. Wewe mfanye Bwana kuwa kielelezo chako, mfanye Bwana kuwa njia yako, mfanye Bwana awe kimbilio lako. Unapoendelea kumngojea, anasema tulia mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na shaka. Ndio Yesu anatuambia siku ya leo, tulieni, tulieni, kuwa na subira. Ipo siku itafika, vile ulikuwa last year si vile vile huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yametendeka. Angalia maisha yako miaka 10 ambayo imepita, kuna mambo mengi sana yametendeka. Nani ameyatenda? Si Yesu Kristo mwana wa Mungu? Ndio maana nakwambia tulia, ndugu zangu, tulia wapendwa kwa Mungu. Acha Mungu afanye kazi yake. Mpe Roho Mtakatifu muda akatende kazi yake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari ule wa 8 inasema hivi: epuka hasira na uache ghadhabu, usihangaike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaanza kutusema kwamba tulia mbele za Mungu, na inasema epuka hasira na ghadhabu, na uache ghadhabu, usihangaike, itakuongoza tu kutenda maovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasira itakuongoza kutenda maovu. Ni afadhali utulie vile Biblia imetuambia. Bwana Yesu asifiwe. Tulia mbele za Mungu, hivyo ndivyo Biblia inasema. Usiwe mtu wa kuruka ruka hapa na pale, unaanza kusema Mungu amekawia ama hajafika. Ya Kiingereza inasema rest in the Lord and wait patiently for him. Just take a rest upon in the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And wait patiently for him. Fret not yourself because of him who prospers in his ways, because of the man who brings wicked devices to pass. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijilinganishe ndugu yangu, tulia mbele za Bwana. Ipo siku itafika. Kitu cha maana unapotulia, endelea kumulilia, usiache kuomba, usiache kumwabudu, endelea kumulilia, atatenda. God will not in whatever way forsake you. He will not forsake a righteous person, a perfect person before God. Na msidanganywe ati hakuna perfect person. Nilisikia watu wanasema dunia hii hakuna perfect person, ati hakuna mtu mkamilifu. Biblia inasema Ayubu was a perfect person before God. Iko watu wakamilifu. Ukiacha Mungu akusaidie utakuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Biblia inasema kwani Ayubu alikuwa malaika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuwa malaika, alikuwa mwanadamu kama sisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Epuka hasira na uache ghadhabu. Usiache hasira. Kumbuka the definition ambayo tulianza nayo, if I can read, inasema hivi: patience is the capacity to accept or tolerate delay, trouble or sufferings without getting angry or upset. Na Biblia hapa inatuambia epuka hasira. In fact, hasira hasara. Bwana Yesu asifiwe. Usimkasirikie Bwana. Siku ingine tulisema hapa, Bwana hana hasara. Mungu hana hasara, sisi ndio tuko na hasara. Bwana Yesu asifiwe. Tuache ghadhabu, usihangaike, itakuongoza tu kutenda maovu, na Mungu hataki ufike pale hapa kwa kutenda maovu, kwa sababu unapotenda maovu utakuwa umetoka kwa Mungu, umepiga hatua nyuma. Unapoanza kutenda maovu, hatua nyuma, Roho Mtakatifu anaanza kukutoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikuta kanisani unaanza kusema ripa kara palike rebe, unasema kumbe Mungu yupo. Alikutoka kitambo. Kumbuka gift ya Mungu haitoi. Na ukiendelea hivyo hivyo, shetani anatoa ile anaweka yake. Unaongea lugha ya kuzimu badala ya lugha ya mbinguni. Ama hamjui hiyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lugha ya kuzimu sometimes zimekaribiana na if you not be careful. Unaweza fikiria uko mbinguni kumbe uko kuzimu. Unamfanya Mungu kama mtu ambaye mko rika moja. Mungu anapiga hatua nyuma, anakuacha unatembea mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusome mstari wa 9. Kwa maana waovu watakataliwa mbali. Na shetani anajua hivi vizuri sana. Ndio maana anakaribia wanadamu watende maovu. Kwa sababu anajua at the end of the age, mwisho kabisa, waovu watakataliwa mbali. Lakini sikiza vile Biblia inasema, bali wale wanaomtumaini Bwana watairithi nchi. Wanaomtumaini Bwana watairithi nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakao kuwa na subira watairithi nchi. Bwana Yesu asifiwe. Wao watabarikiwa dunia hii na bado watabarikiwa pale mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Dunia hii utapata yale ambayo unataka kupata, lakini bado tena utakapofika mbinguni utapewa kiti chako, makao yako pengine yatakuwa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu na kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali kuna makerubi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali kuna wazee 24 ambayo Biblia inasema kazi yao ni kila siku ni kuabudu. Wanainuka, wanaabudu, wanainuka, hawachoki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wewe utakuwa wapi? Lakini Daudi na tena akasema, afadhali mimi niwe mlinzi pale mbinguni, lakini niko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Niko mlinzi lakini niko ndani. Ukiangalia wale wanadamu wazuri, wacha niwaite wazuri, wale ambao wako na walinzi kwa geti, huwa wanawachekea kanyumba ndani. Kale kanyumba kao kanakuwa kwa geti, lakini ndani
Amen.
wanadamu wazuri. Wale inaweza waita wabaya wanawachekea nje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana Daudi akasema, afadhali mimi niwe mlinzi katika ufalme wa mbinguni. Hata mimi nasema hivyo, afadhali niwe mlinzi. Kama sitafika karibu na Mungu, mahali kuna hao wazee 24, mahali karibu na Mungu sana, but afadhali nifike. Sisi wote tumepita pale kwa geti, tuko ndani. Kuna yule amekaribia madhabahu na kuna yule ako pale nyuma. Wote wako kanisa ama wako kanisa? Wako kanisani. Kuna yule ako kwa magari pale, hapo kwa tenti, ako kanisa ama yuko kanisa, ako ndani. Wewe unataka katika ufalme wa Mungu uwe wapi? Uwe pale kwa geti, uwe hapa kwa kanisa ndani lakini nyuma, uwe kanisa ndani lakini katikati, uwe kanisa ndani lakini mbele, uwe kanisa ndani lakini ukaribia madhabahu. Hivyo ndivyo ufalme wa Mungu iko. Wewe ungetaka ukae namna gani? Ukae wapi? Bidii yako dunia hii ndio itaweza kudetermine mahali utakaa pale mbinguni. Tunaambiwa kwamba martyrs, wale ambao wamekufa kwa sababu ya Kristo, wamemkaribia pale mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Je, wewe utamkufia leo? Utamkufia leo? Bwana asifiwe. Watu wakiingia hapa wanasema sisi tunataka kuchinja mmoja kwa mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Tutapasua mabati tutoke ama tutafanya nini?
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na hiyo ndio siku utajua kwamba mwanadamu wakati mwingine ni chuma. Bwana asifiwe. Ni nyama, lakini utajua hiyo ni chuma. Hii mabati itang'olewa, mwanadamu atatoka nje. Niliwaambia stori nyingine hapa kitambo. Watu waliingia kanisani wakataka kuwajaribu waone kama nyinyi mtakuwa namna gani. Waliingia kanisani, wakachukua mmoja wakapeleka nje, wakaenda wakamficha mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zile panga zao wakachinja, sijui ni baadhi ama nini, wakapaka panga zao damu, wakaingia ndani, wakasema nani next ambaye anataka kumkufia Yesu? Nani next? Panga zimeroa nini? Damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jifikirie wewe mwenyewe, what happened? Tunapenda maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine Paulo alisema kwamba for me to live is Christ, but to die is gain. Wakati mmoja wetu atatolewa nje na warudi ndani, wamesema kwamba wamekatakata damu ndio hii. Wanasema if you deny Jesus utakuwa kama yule mwingine. Ni wangapi watadeny Jesus? Maisha ni matamu. Unapofikiria unaishi, ukifikiria chapati ambayo umeacha pale kwa nyumba, ukifikiria mambo mazuri, ukifikiria kesho umeahidiwa kazi mzuri, ukifikiria kuna mtu kesho amesema atakupea milioni 1, ukifikiria ya mambo yote unasema Yesu akae. Kwisha wewe, kwisha wewe. Wale wanadamu wa kitambo wakati Yesu alitoka, kina Paulo, kina Pita, hivyo ndivyo walichinjwa. Petero akasema mwezi mkanisulubisha kama Bwana wangu Yesu Kristo, lazima mnisulubishe kichwa yangu ikiangalia chini. Wengine nasikia walikuwa naimba wakiuawa, wengine wakawekwa kwa mafuta inatokota kama Yohana Televeleta, lakini hakukufa. Bwana Yesu asifiwe. Akatobolewa macho, hakukufa. Ni shida gani sisi tumepitia kama wanadamu? Tuko katika neema, neema imetutosha. Ni shida gani? Bwana Yesu asifiwe, wapendwa.
Amen.
Ni shida gani? Utamkufia Yesu wewe? Hebu jiulize hivi, labda wewe ulichaguliwa ukufie Yesu, hakuna ajuaye la kesho. Wewe utakuwa utachinjwa kwa sababu ya Yesu. Labda kuna mtu hapa atachinjwa kwa sababu ya Yesu. Je, utamwangusha huyu Yesu ametembea na wewe siku hizi zote? Ama utakuwa kama Paulo, utakuwa kama Stefano, utakuwa kama Petero, utakuwa kama Tomaso, utakuwa kama nani? Ama utamtoroka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama utasubiri? Bwana asifiwe.
Amen.
Subiri katika maisha haya, Yesu atatenda. Usiwe na shaka mwanadamu, subiri, subiri. Biblia imesema tulieni katika Bwana na mungojee. Acha kulalamika, acha hasira, acha ghadhabu. Haya yote weka chini, mwangalie juu, mtumikie Bwana kwa moyo wako, kwa roho yako yote. Mambo ya mdomo mdomo, kupeleka maneno baba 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 from hapa tu pale, achana nayo. Mtumikie Yesu mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia Mungu asaidie miguu yako, inakutoa kwako, inakupeleka kwa mwingine, kupeleka nini? Mambo ambayo hayapendezi. Alafu unasema unasubiri Mungu.
Itarudi nyuma. Mungu anarudi step moja nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii dunia mahali tumefikia ni kumwogopa Mungu. It is an individual decision. Ndio maana sisi tumewekwa pale mbele tuwakumbushe. Na mimi haya mambo mengine sikupanga, na mimi najikumbusha, nasema ah, kumbe hivi ndivyo Mungu nataka niwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendi mtu wa kubeba maneno, a false witness. Unabeba maneno kutoka hapa unapelekea huyu, unamwambia baba baba baba, unapeleka kutoka kwa huyu unapelekea mwingine. Alafu Sunday unasema Yesu ni Bwana, Mungu amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Tunamkejeli Mungu, tunamkejeli Mungu. Wacha niwaambie, tunamkejeli Mungu. Ni chukisho, kama naweza kutumia hilo neno, ni chukisho mbele ya Mungu. Mungu anapenda mtu mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Muogope Mungu na mupende. Muogope na mpende. Kwa sababu gani umuogope? Kwa sababu yeye ako na authority, ako na nguvu ya kukuua na kupeleka wapi? Kuzimu. Shetani hana hiyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kukuua ndio, lakini aliye na uamuzi wa kupeleka kuzimu ama mbinguni ni Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Yeye ndiye ako na uamuzi. Bwana Yesu ndiye ametuachia uamuzi, tuchague tutamtumikia nani. Ndio maana sisi tumechagua tunamtumikia Yesu, and that's why we are here. So mambo mengine lazima tukate na tuachane nayo katika jina la Yesu. Haleluya! Tunaenda mbinguni na mbinguni tunaenda. Biblia inasema kutoka kitabu cha Hebrews, Waibrania 12:14, righteousness and holiness without which you shall not see God. Nimeanzia pale chini, lakini kwa mwanzo inasema live in peace with all men. Unapogonganisha watu, hiyo ni amani kweli? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Live in peace with all men and righteousness without which you will not see God. You will not see God. Na mimi napenda siku moja Mungu atusaidie. Siku moja sisi wote tufike pale mbinguni. Haki ya Mungu, tusipofika utakumbuka haya maneno yalikuwa yanahubiriwa kanisani kila wakati. Because your soul bado pale kuzimu itakuwa hai, itakumbuka niliambiwa nikakataa. Kuna pastors wengi wanalia pale kwa sababu walikosa kusubiri, huduma zao zikakaa miaka zinuki. Subira. Bwana Yesu asifiwe. Subira, uvumilivu. Akasema nimekaa miaka 20 niko na watu 10. Kwani wewe ndio unaleta watu kanisani ama ni Mungu? Akaenda kingdom mwingine, within 2 months watu wamejaa, lakini ameuza nini? Ameuza roho yake. Saizi wanalia pale kwa sababu roho zao, nafsi zao, I think ni nafsi zao zinakumbuka. Nafsi katika ukiwa pale mbinguni nafsi yako inakumbuka. Ukiwa pale kuzimu nafsi yako inakumbuka. Kuna wale waliokoka miaka mingi wako pale kuzimu bado wanalia, wanasema I wish ningesubiri, I wish ningesubiri, oh ningesubiri, heri ningesubiri, nikachukua njia ya mkato. Angalia mahali nipo. Ndio nasema siku moja tujipate kama Philadelphia, sisi wote tuko pale mbinguni. Nikiangalia kando naona Ruth, nikiangalia kando naona Sister Rebecca, nikiangalia kando naona Nixon, nikiangalia tunafurahi, tunasema kanisa la Philadelphia na familia zetu sisi wote tumefika. Lakini sie tutufike kuzimu sisi wote, unaangalia kando naona huyu, ni aibu, ni hatari sana. Subiri, Subiri katika Bwana. Watu wengi wamekosa kwa sababu they are not patient. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Subira katika mambo ya Mungu. Subira katika mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu si ya polepole na mambo ya Mungu si ya haraka haraka. Yaani inapofika mahali utamwelewa Mungu, basi wewe na Mungu mtaenda sambamba. Wana wa Israeli hawakumwelewa Mungu. Wale wako kuzimu hawakumwelewa Mungu. Wengine walimwelewa, lakini kuna kitu hawakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeombea kitu na kikuji, ambia Mungu, mbona basi mapenzi yako yafanye nini? Yafanyike, yatendeke. Basi mapenzi ya Mungu yakatendeka. Mambo ya shetani ni njia ya mkato, ni njia ya haraka haraka, utajiri wa haraka haraka, kubarikiwa haraka haraka, ahadi za haraka haraka zinatimia haraka haraka. Mambo ya Mungu inaenda na mpango. Kama alisema ni next year, ni next year, whether you like it or not. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusishike njia ya mkato. Njia ya mkato Mungu hapendi sana. Sasa sisi Wakristo tumekomaa, sisi Wakristo tumekomaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Next. Be patient even to the coming of the Lord. Be patient even to the coming of our Lord Jesus Christ. Subiri ama uwe na uvumilivu mpaka kurudi kwa Bwana Yesu wetu Yesu Kristo. Be patient even to the coming of our Lord. Naomba turudi pale Yakobo. Yakobo ni James, iko nyuma ya Yohana wa kwanza ama mbele ya Waebrania. James chapter 5. Pale pale tu chapter 5 mahali tulianzia. Hatukuanzia hiyo, lakini mahali tumeshasoma. Mlango wa 5, chapter 5. Mstari wa 7. Mlango wa 5 mstari wa 7. Mlango wa 5 mstari wa 7. Sisi wote tumefika, tuseme amina.
Amen.
Nitasoma kwa Kiswahili. Kwa hiyo ndugu zangu, vumilieni hadi kuja kwake Bwana. Kuja kwake Bwana ni Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye tunamsubiri sana, kwa sababu dunia hii imekuwa na mambo mengi sana. Huyu Yesu Kristo ndiye tunamsubiri. Dunia hii iko na mateso, dunia hii iko na ghadhabu, iko na dhiki, iko na matatizo, mambo mengi sana. Huyu ndiye tunayemsubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, vumilieni hadi kuja kwake Bwana. Angalieni jinsi mkulima angojeavyo ardhi itoe mavuno yake yaliyo ya thamani, na jinsi anavyovumilia kwa ajili ya kupata mvua za kwanza na za mwisho. Ninyi nanyi vumilieni. Tena simameni imara, kwa sababu Kuja kwa Bwana kumekaribia. Ndugu zangu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Hakimu amesimama mlangoni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Be patient even to the coming of our Lord and Savior Jesus Christ. Tuwe na subira hata kwa mpaka kurudi kwa Yesu Kristo. Bado tunaambiwa tusubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine tunasema si urudi Mungu, lakini yeye mwenyewe ndiye anajua wakati wake wa kurudi. Kumbuka Biblia inasema hata malaika, hata mwana wa Mungu hajui wakati wa kurudi. Lakini sisi hatuelewi kwamba kurudi kwake labda anaongojea wengine wakaweze kuokoka. Ndio maana nasema mavuno ni mengi. Tunaposema tuende kufanya witnessing ni kitu ya maana sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ni kitu ya maana sana. Kwa hiyo ndugu zangu, vumilieni hadi kuja kwake Bwana. Angalieni jinsi mkulima, yani ametoa mfano ya mkulima wa mkulima. Mkulima anajua wakati mvua itanyesha, anaanza kutayarisha shamba. Bwana Yesu asifiwe. Kama pale kwetu kuanzia mwezi wa 12 mashamba yameanza kutayarishwa. Mwezi wa kwanza yametayarishwa, yako ready. Mwezi wa pili watu wameanza kupanda, kwa sababu ni majira ya mvua. Kama mkulima anajua haya mambo yote, mbona na sisi ambayo tunamtumikia Mungu tusije tukasubiri? Mbona tusije tukasubiri hata kurudi kwa Yesu Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Yule malaika akafika akasema, huyu Yesu umemwona ameenda hivyo hivyo, ndivyo mtamuona tena akifanya nini? Akirudi. Wakafikiria itakuwa kesho. Hata sisi huenda hii kizazi kiishe before arudi. Hiyo si ya maana sana. Ya maana wewe utakuwa wapi? Akirudi saizi utaenda na yeye. Bado wewe unasubiri ama umefika katikati ukakata tamaa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba in essence what the Bible says, tusikate tamaa. Tusikate tamaa. Endelea kumsubiri, atarudi kwa wakati wake, lakini atarudi tena hivi karibuni. Yesu alipowaambia wana wa Israeli mambo ambayo yatafanyika ndiyo kurudi kwake kukafikie. Ukisoma Mathayo 24, na kuna mahali ameandika akasema, sio kama ni hiyo hiyo Mathayo, akasema muangalie mtini. Bwana Yesu asifiwe. Mtini, fig tree. Ama Israel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema macho yenu yaangalie wapi? Israeli. Chochote kitakuwa kinafanyika pale, muendelee kuwa na subira, atarudi. Kwa hivyo Wakristo lazima waangalie nini inafanyika Middle East. Israeli ndio huwa imezungukwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wao wako na ile tunaita Judaism. Ile tulikuwa tunaita wanafuata ile Torati. Mambo ya Yesu unajua wao hawako hapo sana, lakini wanaanza kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anawapenda hivyo. Bwana asifiwe. Anasema subiri. Mnaangalia kile kinatendeka pale. Juzi nilikuwa naangalia. Umeona Israeli, unajua hawa watu kulipiza kisasi ni lazima. Ni lazima, ni lazima. Na wakati tarehe 1 mwezi wa 10, wakati Irani iliwashambulia,
Walisema we must retaliate. Juzi nimeangalia walimwaga makombora in military bases, lakini mingi zao zikazuiliwa na ndege za kijeshi, sijui ni 100. Those are the mighty people wa Mungu. Hapo ndio imeanzia sasa, na kwa akaambia Iran, don't try to retaliate, msifanye nini, msirudishe tena. Na Iran imesema this time we are going to retaliate mightily. So mwana wa Mungu tu angalia Israel, yaani kameanza kunuka. Wanasemanga hivyo, kameanza kunuka. Ni nini kameanza kunuka? World War 3 imeanza kunuka, na ikifikia hapo pale Israeli itakuwa solo. Hata nchi za Uingereza kuna zile zimeanza kujitoa, kama France, sio kama ni France imejitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So that is the situation. Lakini tena Mungu anatuambia tuiombee Israeli. Ni wangapi wanaiombea? Haleluya. Wacha niwaambie, mimi naonanga pale kila mahali naenda, hakuna mtu anaisupport. Enyewe, if you don't know these things you will not support it. Tangu wafanyiwe kitendo kutoka mwezi wa 10 last year, watu wao waliuawa wangapi? 1000 na kitu. Wameua wangapi? Wanaelekea 42,000. 42,000 na bado wanasema tunaendelea. Sicheze na watu waliua Mungu. Bado wanasema tunaendelea. Ukiangalia yani unahurumia hawa watu, watoto nini, watu wanakufa kama nzige. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wao wajui ni promise inatimia. Juzi nilikuwa naangalia Gaza, yaani ni mahame, ni kama Nairobi, tuseme ni wapi pale building sisi kubwa kubwa, tuseme kama Pipeline, hizo building kubwa kubwa hizo zimechapwa. Nikafikiria mahali Biblia inasema ni Sefania, na mahali Sefania ni Sefania ama ni gani? Inataka kwamba nitafanya Gaza iwe mahame, kitu kama hiyo. Nikaangalia nikasema ndio hii ama kuna ingine? Because hakuna kitu. Na wao wamesema Gaza lazima wamalizane na Hamas. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And I'm very sure Iran itarusha kombora, makombora tena. Na Iran iko na sophisticated weapons, nuclear weapons. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini msisahau yule rais wa Irani ambaye alikufa before this one. Do you know why he died? Hakuuliwa na Israel. Hmm? Hmm? Ndio hiyo. Hata miezi ikuisha. Alisema hivi, nitatoa Israeli kwa ramani, hamtawahi sikia kitu kama ilikuwa inaitwa Israeli. Na Biblia inasema namna gani?
Do not touch my
Hakuna atatoaye Israeli kwa ramani. Wewe ni nani mwanadamu ushindane na Mungu? Hmm? Landmark haitatolewa. Na yeye akakuja akasema, nitawafagia, nitawatoa kwa ramani ya dunia, hamutakuwa. After like 1 or 2 months, jamaa ndege ni mingi mpaka ile na escort yake peke yake ndio ilianguka ilipotea kwa mlima. Mambo ya Mungu ni mengi, usicheze na Mungu. Ameitoa matendo. Mungu analiangalia neno lake atimize. Who are you? Mungu amesema
Hii haitatolewa kwa ramani. Wewe unasema nitaitoa na nguvu za nani? Na Biblia imesema Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu zote. Kuja kwa Yesu kumekaribia, lakini Biblia inatuambia hapa tusubiri, tusiwe na haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusubiri, sio kama tumesoma verse 8. Tusubiri. Tumesoma verse 8, sivyo? Au verse 8 inasema mkaribieni Mungu. Ah, ni hapo kweli hapana? Verse 8, verse 8. Ninyi nanyi mvumilieni tena simameni imara, kwa sababu kuja kwa Bwana kumekaribia. Kitu ya muhimu hapa imesema, ninapoenda kumaliza, inasema kwamba ninyi nanyi vumilieni. Kina nani? Sisi tuvumilieni. Wapi? Kwa Mungu. Halafu inaendelea inasema hivi, tena simameni imara, msitingike, msirushwe rushwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msipotoshwe na maneno ya wanadamu ambaye anakuja anakuambia hili ndilo. Unapoambiwa maneno, rudi kwa Biblia. Biblia inakwambia namna gani? Msimame imara, kwa sababu kuja kwa Bwana kumekaribia. Kwa sababu kuja kwa Bwana Yesu kumefanya nini?
Karibu.
Kumekaribia. Sasa ndugu zangu na dada zangu, kuja kwa Bwana Yesu kunapokaribia, where will you be? Wewe utakuwa wapi? Mtoto utakuwa wapi? Dada utakuwa wapi? Ndugu utakuwa wapi? Where will you be? Yesu anaporudi, watoto mtakuwa wapi? Mnakuja kanisani kila wakati. Maisha yenu pale nyumbani ni nini huwa mnafanya mbele ya wazazi wenu? Pale shuleni, what do you do? Mungu mnafanya nini? Ni kelele, mkiambiwa msipige kelele, ninyi ndio number one kwa kelele. Every day number one in the list ni fulani. Asikii mambo ya Mungu. Pale nyumbani ukitumwa hautumiki. Watoto, Mungu akirudi saa hizi, let me tell you. Watoto mnisikize mpaka wale mnaandika. Naongea na watoto sasa. Mungu akirudi saa hizi mtakuwa wapi? Parapanda ikilia saa hizi as we speak. Wale wataibuka ni wale wawili tu. Wale wa purity wawili wale wale. Sioni mtoto mwingine akiibuka. Kwa sababu mmejua mazuri na mabaya. Mkitumwa mnafanya kichwa hivi, siendi. Nani aliwaambia kuna kufanya hivi? Bwana Yesu asifiwe. Kale kananyonya baba, akana hatia, akajui chochote. Na sisi wote tulikuwa. Yesu akirudi, kao kanarudi tu. Hata akachasahau mahali kalitoka. Akachasahau. Akachaanza kumeza maugali na nini na nini na mambo ingie kwa kichwa ndiye aanze kusahau. Bado. Mtoto mmesikia? Mlioambiwa hapa mkaokoka. Shikeni wokovu wenu. Mbinguni ni mbali. Sisemi kwa urefu, kwa njia ya wokovu. Pale shuleni, what do you do? Mkipewa pale shuleni food badala muombe, eh? Mnakula kama dogi kwa nini? Why don't you pray? Hmm? Mwalimu akisema nani atatuombea, mnaangalia chini. Why? Na mkiwa pale kwa mwalimu, si mnaomba mwalimu wenu wa Sunday school. Mnakuja hapa mbele mna dance. Can you show the same same things in your school? Watoto, in your school. Anza kuhubiri. Hizi Biblia mko nazo, nikiangalia kila mtoto kuna Biblia. Anza kuhubiri pale shuleni. As young as you are. Mkaribie Mungu watoto, karibia Mungu.
Njia za kukaribia Mungu ni kuwa mwaminifu kwako, kwa wazazi, kwa walimu, kwa watu wazima, kwa watu wote, kwa wenzako. Mkaribie Mungu na Mungu akaweze kukukaribia. Hata ndio hii nilikuwa nasoma hapa, nilisahau nikasoma. Mkaribieni Mungu. Hiyo ni hapo hapo tulikuwa ni labda ni Mungu alitaka nisome hapo. Mlango wa 4 mstari wa 7. Basi mtiini Mungu, mpingeni Ibilisi naye atawakimbia. Yeah, last week tuliambiwa haya maneno. Alafu chini inasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Utamkaribia Mungu namna gani wanadamu? Kwa kuwa mwaminifu, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Kwa kupenda wanadamu wenzako, kwa sababu yeye ni pendo. Kwa kuwa mwema, kwa sababu yeye ni mwema. Kwa kusoma neno na ulielewe, kwa sababu yeye ni neno. Kwa kumwimbia sifa, kwa sababu jina lake ni sifa. Praise the Lion of the tribe of Judah. Kwa kumwabudu, kwa sababu hatuna lingine, lazima tumwabudu. Yeye ndiye wa kuabudiwa, Mungu wa Abrahamu, Isaka, Yakobo. Mungu aliyekuwepo, Mungu yupo, Mungu atakayekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho kinafanyika pale mbinguni tukifanye. Biblia inasema pale mbinguni wanamwabudu, wanasema mtakatifu, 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 ee Bwana Mungu, Mungu wetu uliyekuwepo, yupo sasa na utakuwepo milele. Hiyo ndio njia ya kumkaribia Mungu kila wakati. Acha uovu, acha ghadhabu, acha hasira, acha masimango, acha kelele, acha vitu mingi. Mkaribie Bwana, naye atakukaribia. Mungu wetu hatuwekei lazima. It is a choice, ni uamuzi. Wewe ndio utaamua. Amua siku ya leo. Na Yoshua akatuambia, mimi nimeamua. Mbona wewe usiamue? Amua utamwabudu nani? Kama utamwabudu miungu ama utamwabudu Mungu. Ninarudia, kama utamwabudu miungu ama utamwabudu Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So siku ya leo amua utamwabudu nani? Wewe mwenyewe utamwabudu nani? Hivi kwamba unaweza kuwa uko hapa kanisani and you even don't know who is your God. Bwana Yesu asifiwe. Unapoambiwa mtetee Bwana unashindwa. Unashindwa. Na umembeba Yesu. Utashindwa kwa nini? Yesu yuaja. Yesu yuaja. Bwana asifiwe. Na asipokuja, kama bado ushafa, ushakufa, basi si ufike mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba tusimame katika jina la